Mganga mkubwa hakuchanji, anakupa power. Kuchanjana chanjana huo ni mambo ya kawaida. Genge, kinga haiwezi kukaa kwenye mwili kwa kuchanjwa. Umeelewa vizuri? Ndio maana Mungu anasema anakupa nguvu. Umeona, Roho Mtakatifu anakaa ndani. Unaona, kuna kitu unatakiwa ufanye upewe. Kwa kama unaenda huko mwambie mtaalamu, nipe dude nilisikie mwilini linatembea linanikuna kuna. Sema amina. Mimi naongea maneno haya ni mazito, lakini kubali kuyapokea. Unaposikia una Roho Mtakatifu, maana yake wewe una spirit ndani yako, ndiyo maana yake. Labda kama hujafafanuliwa, si mnasikiaga amejazwa Roho Mtakatifu, anaanza maana yake ana dude ndani, lakini linaitwa nini? Roho Mtakatifu, ila ni dude, ni roho, liroho kabisa, likiumbe, ila linaitwa nani? Roho Mtakatifu. Ni mtakatifu lakini ni kiumbe. Na mganga pia anatakiwa naye akupe nini? Akupe kiumbe, asikuchanje mambo ya utoto hayo. Sasa utofauti uko wapi? Si tuna roho wa Mungu au wana roho wa giza? Nimeeleweka hapo? Lakini unamtumiaje sasa Roho Mtakatifu? Unamtumiaje? Kwa sababu wewe Roho Mtakatifu unamtumia kunena kwa lugha peke yako, peke yake. Yani you know how to speak in tongues. La baba shiti libusuta la manda rukuta la basikita sikita makaya makaya reboso dilaba. Yani kama unacheza danadana hivi yani unanena kwa lugha, alafu ukitoka hapo unalala njaa. Kwa sababu tumefundishwa kunena kwa lugha peke yake. Roho Mtakatifu unamtumia kwa kunena. No, yule ni spirit. Unaweza kuongea naye kabisa Roho Mtakatifu. Yaani inabidi ufikie hiyo level ya kuongea naye kama mtu. Bwana.